Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewahimiza vijana kushiriki kikamilifu katika siasa ikiwa wanataka kuubadili mwelekeo wa taifa hili katika siku zijazo.
Kalonzo alisisitiza ipo haja kwa vijana kujihusisha na masuala ya kisiasa ili kuchangia katika utoaji wa maamuzi ya pamoja na kupigania majukumu ya uongozi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa miongoni mwa wazungumzaji walioalikwa na shirika la Konrad Adenauer Stiftung katika mkutano wenye kauli mbiu vijana kujenga madaraja ili waweze kuimarisha ushirikiano baina ya vyama kwa ajili ya vizazi chipukizi.
Here to encourage you to stand strong. And believe you me, we'll be with you, whether or not you are Wiper Patriotic Front or Democratic Party or UDA.
Kalonzo pia aliwahimiza vijana kuangazia maono wanaotarajia kuyafikia.
You must resolve to remain vigilant, to be able to say no to corruption. And now, for whatever it means, I will stand where the people are and defend the Constitution properly.
Vijana hao walitiwa changamoto wadumishe uhalisia na ukakamavu katika azma yao ya kushinda viti vya kisiasa.
We want them not to be scared that if you don't have money, you cannot get into leadership. We want them to know that you don't have to bribe your way to parliament.
You must actually be in parliament so that if that rogue person messes up the country, you impeach him. You don't impeach him on the street, you impeach him in the parliament.
Haja ya kuwapa vijana uwezo katika vyama vya kisiasa ili kukuza uongozi wa mabadiliko ilisisitizwa.
One of the liberated zones we are creating as Interparty Youth Forum is to ensure that political parties have young people who are credible, who are ethical, with integrity, who are able to run for office and win. But then over and above that win is that their presence in the political stage brings a wave of newness.
Mkutano huo pia ulilalamikia ghasia zinazotekelezwa na wahuni wa kulipwa, hali ambayo huhujumu shughuli za kisiasa nchini. Hata hivyo, viongozi hao waliepuka kujibu swali la ni nani atakayepeperusha bendera ya upinzani kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, wakisema sasa wameelekeza macho yao kwenye chaguzi ndogo zinazotarajiwa kuandaliwa tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu.
It's no longer now, right now, who is a flag bearer. It's about how to win, as opposition, a number of current vacant seats.
Dorin Arange, Darubini.